Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo moja kati ya habari ambazo zimetrend sana huko mitandaoni ni kwamba imekuwa ikwepeki, ni habari kuhusiana na kuna kijana anafahamika kwa jina la Mauzinde. Huyu bwana ni kijana ambaye anapatikana visiwani, Tanzania visiwani, na jambo ambalo limemkuta ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba ni mtu ambaye watu wa upinde wanaitwa. Sasa hawa watu wa upinde bwana hapa Tanzania kwa mujibu wa sheria za Tanzania ni watu ambao yani sheria haziruhusu hayo mambo. Umeona eh? Kwa hiyo ni vitu ambavyo haviruhusiwi hapa Bongo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinapigwa vita. Umeona eh? Kulingana na sheria za kila dini hapa Tanzania, kwa maadili ambayo tuko nayo pamoja na sheria za kiserikali vile vile. Sasa kitu ambacho kimemkuta huyu jamaa bwana ni kwamba wamemkata masikio na kitu ambacho kimefanya watu wengi sana washangae kwamba imekuwaje. Imekuwaje mshikaji amekatwa masikio, haijajulikana. Kwa hiyo kuna watu wanahusisha kwamba ni kutokana na hizo harakati za kupinga mambo ya upinde. Kuna watu pia wanahusisha hili swala na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mitandaoni. Jamaa alikuwa na tabia ya kuchamba sana watu, yani ni mzungumzaji sana, yani anaongea sana mitandaoni na anachamba watu. Hiyo ndio ilikuwa moja kati ya vitu ambavyo vimefanya awe maarufu sana, ni hiyo tabia ya kuchamba watu. Sasa kuna habari zimetrend zikiwa zinaonyesha picha akiwa amelazwa kwenye gari akiwa ametokwa na damu nyingi sana na maeneo yake ya masikio akiwa amefungwa na bandage. Inasemekana kwamba ndo hivyo tukio hilo limemkuta huko visiwani Zanzibar, na mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli. Na hapa kuna habari hapa ikiwa inaelezea hilo swala kwa undani, lakini kabla hujafika mbali nataka kukumbusha kisha una subscribe, hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Update zote ambazo zina trend mitandaoni tutakuletea hapa kwa tutakuwa tukifafanua kiundani zaidi. Umeona? Kwa hiyo hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na kuwa wa kwanza kabisa kupata update on time. Lakini pia vile vile weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Sasa jambo ambalo limehappen bwana ni kwamba mtoto wa mjini mjini, kuna habari hapa wameandika kwamba mtoto wa mjini mjini Mauzinde, jina la kuzaliwa anafahamika kwa jina la Hussein Abdallah, mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Raha Leo, mkoa wa Mjini Magharibi, Zanzibar. Amekatwa masikio yote mawili na watu wasiojulikana kisha kutelekezwa msituni. Inadaiwa kuwa tukio hilo limetokea siku ya Jumapili mnamo mwezi Juni tarehe 2 mwaka huu 2024 usiku eneo la Kibele, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Watu hao baada ya kutekeleza uhalifu huo walimfunga bandeji kichwani na kumtelekeza kwenye msitu wa hifadhi ya Kibele. So hizo ndo habari ambazo zimetufikia na hizo ndo habari ambazo zimesambaa. Sasa jambo ambalo nataka nikuelezee ni kwamba ni sababu ambazo inasemekana kwamba sababu ambazo zimepelekea huyu kijana Mauzinde kufanyiwa hicho kitendo ambacho amefanyiwa. Umeona, kwa hapa tuko hapa kwa ajili ya pia kukuelezea sababu ambayo imemfanya huyu jamaa akatwe masikio. Umeona bwana. Kwa hiyo sababu ya kwanza kabisa ambayo inasemekana kwamba ndio sababu ya hii issue kumkuta ni issue ya yeye tu kuwa muongeaji mzuri mitandaoni, kuchamba watu. Sababu ya kwanza kabisa inasemekana kwamba ni kuchamba watu, lakini sababu nyingine ni kutokana na vitendo, video ambazo zimesambaa zikiwa zilizokuwa zinasambaa mitandaoni kumhusu yeye akiwa anaonekana kama vile anapromote mambo ya upinde hapa Bongo. Kwa hiyo kuna watu ambao wana itikadi kali, hawapendi hivyo vitu, huenda ndo amechukua hatua hizo. Hizo ni vitu ambavyo, hivyo ni vitu ambavyo vinasemekana. Umeona eh?
Huyu umesikia ndugu yake huyu kamuoa ndugu yangu mimi, baba moja mama moja. Eh? Eh.
Umeona bwana. So nataka nikusikilizishe hapa vitu ambavyo alivyokuwa anavifanya, maana kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa ni victim wa kuchambwa na Mauzinde. Kwa hiyo pia inasemekana kwamba ni moja kati ya sababu ambazo zimepelekea Mauzinde kufanyiwa hayo ambayo amefanyiwa.
Oh, kuna bwana mmoja anaitwa Leon Ahmed. Mimi sitaki anitume tena, sitaki anitume, sitaki ufisadi wake tena, namkomesha yeye, anikome yeye, kuanzia yeye mpaka wajukuu zake, wasinitafute. Sitaki kupa ufisadi, sitaki kupa kuponyoka, sitaki kuwekwa kati, sitaki. Nasema tena, bwana Leon Ahmed, sitaki kutumwa ufisadi, sitaki kugombanishwa na watu, sitaki. Umenituma nikamchambe, nikamchafue Lady Na, halafu nionekane mimi mbaya, sitaki. Ehe, jambo lako limalize mwenyewe. Mtu mzima kutaka watoto wadogo inahusu. Ndio nyie mnaobaka uzeeni. Bwana Leon Ahmed, H go. H go, sitaki mambo ya vijana, H go. H imeenda shoga yangu, lakini bado anayataka mambo ya ujana. Wapi? Urudi tena mtoto. Unataka kugombana na watoto utaweza? Kashinda ibilisi utamweza wewe mchumi. Oh, kuna bwana mmoja anaitwa Leon Ahmed. Raha leo uyataka weye, ya Ulaya uyataka weye, utazua baa kizewe, utazua baa. Utazua baa bwana Leon kizewe. Bwana Leon Ahmed utazua baa. Upo ya Ulaya unayataka we, ya Zanzibar unayataka we, ya Pemba unayataka we, ya Raha leo unayataka we, ya Mwembe Shauri unayataka we, ya Makadara unayataka we, utazua baa kizewe. Tafuta type yako, tafuta kugombana nao mchini, tafuta watu walokuwa H yako. Lakini hapo ulipo H go, huo msumari sijui kama unafanya kazi. Umelala huo, umelala huo. Umelala mtaipo wa bwana Leon, umelala leo. Umelala doro bibi we. Ndio maana ukaonaliwa tu pesa zako basi. Chamana upewe. Chezea eh? No. Unataka kushindana na Lady na? Ha, utamweza raha.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini pia vile vile ukiachana hayo yote, kitu kingine ambacho tumekutana nacho ni kuhusiana na issue ya huyu jamaa Mauzinde bwana.
Jamani,
Ukiachana hiyo issue ya yeye tabia yeye kuchamba.
kuna watu wanataka kiki kupitia mie. Nawaambia hivi, si wajibu. Nachoamua kukirekodi au kukiposti, najirekodi mimi kama mimi na najiposti mimi kama mimi, lakini kumjibu mtu never. Maanake kuna mtu mmoja anaitwa Muhammad Potato, yule nilomwambia kuwa mimi asitanie mimi mama yake yule. Na kuna watu wa chunguni jana nimetuma voice zao, watu wa chunguni, oh, Mau unatuibia mwanamume wetu, kinyoko minyoko ameka ibe mwanamume wa mtu. Ha. Kwanza mwanamke mzima ukisema kwa unaibiwa mwanamume wako unaishangaza dunia, maana una tundu mbili unashindwa kuzitumia. Yangu moja tu bwana kaiganda kama aruba inahusu. Unataka kushinda na mimi mjini mjini, umeniibia mwanamume wangu yuko chunguni, mimi sioni au kipofu jamani, nikachukua watu wa chunguni mjini, watu wamekwisha jamani, wanaume mjini mjini mmeisha mjini, mkoma tu wa chunguni, uniambia na kuibia na wanaume zenu. Wanaume gani eh? Wanaume hawana hela.
Yeah, so issue ilianzia hapo. Kwa hiyo kuna habari ambazo zinasemekana kwamba hiyo ndio moja kati ya sababu ambazo zimepelekea Mauzinde kukatwa masikio. Umeona? Yeah, lakini ukiachana hilo pia vile vile kuna baadhi ya watu wamefurahishwa na kitendo hicho. Kwa mfano kuna voice ambazo zimesambaa, anasikika mwanadada fulani akiwa anazungumzia kwamba amefurahishwa na kitendo ambacho Mauzinde amefanyiwa. Bwana, kwa hizo voice pia zimesambaa huko mitandaoni.
Shamsambazia upendo binafsi. Sasa nimefurahi, nataka afya sasa. Hata akitoka kinichamba sijali, lakini bibi masikio hani taka kama guruguru. Lo, nimelewa jana, sauti imenikauka. Na voice yangu isambazi kote, hata akitoka kichamba sijali, na wala sitojali kuma mamaye wamemkosea, wangemtoa leta kwa moja tu.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile jambo lingine ambalo lime happen kuhusiana na hii habari ni kwamba Mau mwenyewe bwana, inasemekana kwamba kuna Mau mwenyewe pia ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba inaonyesha kwamba anaendelea vizuri, kwa sababu mpaka amepata time ya kuposti Instagram katika Insta story yake ameandika kwamba niombeeni, hapo akasema kwamba dua, niombeeni dua ndugu zangu, nikipona nitaposti. Ameandika hivyo Mauzinde kwamba aombewe dua, akipona ataposti. Kwa hiyo which means kwamba tayari anaendelea vizuri. So comment ni nyingi na comment nyingi sana hapa ni za matusi, nashindwa kusoma, lakini wewe pia ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini kuhusiana na hii issue, ili sakata lote kwa ujumla. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.